Mkoani Mtwara tunaambia baada ya vijana wengi wilayani Tandahimba kuuza korosho zao kwa bei nzuri kati ya shilingi 3,000 hadi shilingi 4,000 kwa kilo moja ya korosho ghafi, vijana hao wamenunua pikipiki kwa wingi ili kufanya kazi ya bodaboda, hali ambayo imelifanya jeshi la polisi wilayani humo kutoa mafunzo ya usalama barabarani ili kuepusha ajali zinazoweza kutokea kwa wingi wa bodaboda hizo.
Jenerali Mwalabu ni mmoja kati ya wafanyabiashara wa pikipiki wilayani Tandahimba. Anasema akishusha mzigo wa pikipiki 100 ndani ya siku mbili, pikipiki hizo zinagombaniwa na wateja na kulazimika kuagiza mzigo mwingine.
Manunuzi ni makubwa sana kwa sababu pesa ipo na pikipiki zinapatikana, watu wananunua sana, yani wananunua kwa kasi kubwa sana. 30 kama siku moja tu, hiyo pikipiki 100 ni kama siku mbili au siku tatu itakuwa zimeisha.
Vijana hao wanasema wananunua ili kuanza kazi ya udereva bodaboda na wengine kutumia kama usafiri binafsi.
Yani baada ya kupata korosho tukauza kwa bei mzuri, wengi wamenunua pikipiki kama ni biashara au kama ni tuseme kama bodaboda fulani, na kuna wengi wamenunua pikipiki kama ni usafiri tu wa kawaida. Na
Vyombo vya moto mwaka huu vimeongezeka ni vingi sana. Kama sio mafunzo, kupata mafunzo, bado ajali nyingi zitakuwa zinapatikana au zitakuwa zinapatikana zile ajali, sababu ni wengi madereva ambao wanajali wengi ni madereva kenge.
Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na asasi isiyokuwa ya kiserikali ya kupunguza maskini na kutunza mazingira APEC, kwa kutambua kuwa wingi wa bodaboda unaweza kusababisha ajali, wametoa mafunzo ya usalama barabarani ili kuokoa maisha ya madereva hao.
Kwa kweli tangia wameanza mafunzo, kwa upande wa jeshi la polisi tumeona kuna faida nyingi. Zipo changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza hasa pia kwenye wizi. Kabla ya mafunzo, vijana wengi sana nao walikuwa wanajihusisha kuiba korosho mashambani.
Mafunzo haya yatusaidie kufanya kazi kwa pamoja kwa kujenga wilaya ya Tandahimba na maisha yetu katika familia zetu na maisha yetu tulipo kwa kushirikiana.
Rasmi mimi nitakachokiomba kwa watu wetu waliohitimu mafunzo ya leo, uwapatie 5% za mapato ya halmashauri waweze kukopeshana katika vikundi vyao kwa gharama nafuu.
Kutoka Tandahimba mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.